Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Nimerudi tena mbele za uso wako kwa hamu nyingine tena. Mungu wetu wa neema, Mungu wa upendo, Yesu Kristo ametupa neema tena kuja mbele zako kuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Apostle Paulo, au kwa lugha yetu wa Tanzania unaweza kuniita Mtume Paulo. Na Mungu akubariki sana. Nimekuja kuletea ujumbe siku ya leo kupitia TV yako, simu yako, YouTube, mitandao ya kijamii. Usiache kutufuatilia. Tunapatikana hapo YouTube masaa 24, tuko online, tuko live. Karibu sana kufuatilia pia mahubiri yetu, ibada zetu, na Mungu atakubariki. Na chaneli yetu inaitwa Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Hiyo ndio chaneli yetu inayotufuatilia. Usisahau kusubscribe. Una maoni yako, usisahau kuachilia comment hapo chini, tutazijibu. Utuhabarishe, una chochote, tutakutajia namba za simu kuchangia, usapoti kazi ya Mungu zidi kufika mbele. Kumbuka kutoa ni moyo, sio utajiri. Kuna watu wanavyo lakini moyo hawana kutoa. Kutoa ni moyo. Mungu akubariki sana. Basi moja kwa moja kwenda kwenye ujumbe. Ujumbe wetu wa leo unasema moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Kama unaandika, andika hivyo. Utachukua Biblia yako, daftari yako, au kama kwenye gari, kwenye redio, basi chukua tu hilo kwamba moyo wa ibada. Huo ndio ujumbe wetu wa leo, unasema moyo wa ibada. Kwa hiyo tunasema moyo wa ibada. Watu leo wamepoteza kitu kinachoitwa moyo wa ibada. Watu wamepoteza kitu kinachoitwa moyo wa ibada. Watu hawana moyo wa ibada. Watu wanaenda kumwabudu Mungu makanisani, lakini hawaendi kwa moyo, wanaenda kwa sindikizo tu, kwamba ni desturi, Jumapili niwepo kanisani, ni desturi, Ijumaa niwepo ibadani, Jumamosi Sabato. Watu wanakwenda kwa ule moyo na kwa zile sheria za dini, kwa sababu imewekwa siku fulani ni siku ya ibada. Kwa watu wanaenda kwa desturi, lakini ule moyo wa ibada hawana. Sehemu ya kwanza hii ya inayozungumzia moyo wa ibada, nitakwambia faida nyingi sana za moyo wa ibada. Na kupenda sana usishie njiani. Fuatilia sana vipindi vyetu, utajua umuhimu na faida za kumtumikia Mungu, za kumwabudu Mungu, na athari zake utazijua. Kwa hiyo moyo wa ibada umsaidia mtu kuwa karibu na Mungu. Moyo wa ibada umsaidia mtu kuwa rafiki kipenzi wa Mungu. Moyo wa ibada umsaidia mtu kuonekana ni wa thamani sana mbele za Mungu. Sizungumzii mbele za wanadamu, maana watu wanaenda makanisani asilimia kubwa ili waonekane na watu wenzio kwamba ni wahudhuriaji, waonekane kwa wachungaji kwamba ni watumishi pendwa, ni watumishi wazuri. Ndio maana watu wanakwenda makanisani. Lakini mimi hapa nazungumzia moyo wa ibada, ndio nazungumzia moyo wa ibada leo katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome kitabu kile cha Luka, Luka 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Luka 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake, Herode na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Umesikia jinsi ambavyo Dr. Luka anaandika, anasema alikuwa akizunguka katika nyika na vijiji, na wanawake kadha wa kadha wakimhudumia kwa mali zao. Haijalishi waliponya magonjwa yao, haijalishi walifunguliwa vifungo vyao, haijalishi walitoa matatizo yao, lakini moyo wa ibada, moyo uliokuwa ndani yao wa kumtumikia Mungu au kuwafanya wabaki nyumbani kwa sababu ameshaponwa, bali waliendelea kumtumikia Bwana. Alipoenda Yesu alikuwa naye. Kila alichofanya Yesu akiwa nyuma kama mashahidi, kama wapishi, lakini tena haishii hapa, nasema wakajitoa na kwa mali zao, wakimtumikia Mungu kwa fedha zao, kwa mali zao. Sio tena yeye tena kwamba labda walianza kuchangishwa, hapana. Wanajua kwamba hapa mtumishi anatumika, anahitaji kunywa maji, anahitaji kuvaa, anahitaji usafiri, anahitaji kula, ameleta habari njema za ufalme wa Mungu. Wakawa wanajitoa. Maana yake kama kuna wenye mashamba waliuza, kuna wenye magari waliuza kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuna wenye nguo walipeleka, kuna wenye vitanda Walipeleka, wenye chakula walipeleka, ili watumishi wa Mungu waweze kula. Huu ndio moyo wa ibada ninayozungumzia leo, sio Dar es Salaam, sio duniani kote. Tumekuwa na watu ambao wanakwenda makanisani hawana moyo wa ibada, ila wanakwenda kwa ajili ya shida zao. Mtu anaenda kanisani kwa sababu anaumwa, ili akifa apate mtu wa kumzika basi, ili au tofauti na hapo, anaenda kwa sababu aombewe apone. Tuna watu wengi tumeshawaona na wengi mimi mwenyewe nawajua, sitaki kuwataja kwa majina. Baada ya kupona makanisani hawapo tena, baada ya kufunguliwa makanisani hawapo tena, baada ya kumuona ya kupata uzima, kupata majibu, kubarikiwa, hawapo tena. Moyo wa ibada umetoweka ndani yao. Leo nazungumzia moyo wa ibada, na hichi kitu kitatufanya tukose falme wa Mungu, kitatufanya tuangamie. Dunia na hivi vitu mnavyoviona hivi ni vya kitambo tu, watu wanakuja havitokuwepo. Moyo wa ibada usiondoke ndani yetu. Nazungumzia moyo wa ibada, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia moyo wa ibada. Mungu akubariki sana. Moyo wa ibada wa kujitoa kutoka ndani. Hawa kina mama ijapokuwa waliponya magonjwa, ijapokuwa waliponywa shida zao, lakini hawakuangalia tena zile shida zao kwa sababu wameponywa, basi ndio wamwache Bwana, ndio wamwache Mungu, waache moyo wa ibada. No, waliendelea kuendelea kumtangaza Bwana, wakaendelea kushikamana na Yesu. Alipokuwa Yesu vijijini wako naye, mashambani wako naye, mijini wako naye, kwenye maboti, mabaharini, masokoni, kwenye milima, kwenye kokote, kwenye makanisa, sehemu mbalimbali, mikutano, wako naye, wanamtumikia. Tena sio kwa kumwombea tu kwa mdomo, bali mpaka na vya mwilini walitoa, wa fedha, wa chakula, wa mali, walitoa, wakaendelea kumtumikia Mungu. Wewe leo upo kanisani unasema mimi nakuombea tu, sawa, unaomba, lakini pia una uwezo wa kifedha, saidia kazi ya Mungu. Una uwezo wa usafiri, saidia kazi ya Mungu. Una uwezo wa elimu, una vifaa vya kusapoti injili kama vile kamera, vyombo vya mziki, mic, maspika, unayo. Sapoti kazi ya Mungu tu, sio kwa maombi tu. Sawa, maombi ni tendo la imani, lakini imani inasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo ukifanya imani kwa maombi ni sawa, lakini pia chukua tendo sasa, timiza na matendo ambayo matendo yake ndio kutoa pia vile vya mwilini ulivyo navyo. Kama vile mimi nyumbani nilikuwa ninakuombea, lakini pia kwa sababu kuomba ni tendo la imani, nimetimiza na matendo pia. Nimekuja katika hali ya mwili live, unaniona mbele ya simu yako au mbele ya TV yako, ninakuambia habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa imani bila matendo imekufa. Nadhihirisha hapa na matendo sasa, nakuambia wazi wazi, sio kuombea tu kimya kimya, hapana. Nadhihirisha na wazi kukufuata kabisa kwa mitandao ya kijamii. Hivi nikitoka hapa saa 10 naelekea kanisani ibadani tena, kwa nakuambia tu wazi wazi, sio kuwaombea tu kwa milibani, na kanisani na kuwapa tena pia vya wazi wazi. Nikitoka hapo naelekea kwenye mikesha, leo kuna mikesha. Nikitoka hapo wiki ijayo nina mikutano huko Morogoro, nina mikutano Tegeta, nina mikutano Bukoba, naelekea huko kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo siishi tu kwamba Mungu nimeshaombea kwa mikutano tu waokoke, bado pia na mwili nao na utoa kupeleka. Kwa na wewe ambaye unaona kwamba huwezi, ni mzito, basi unachochesha usapoti. Una vyombo vya muziki, una mic, una speaker, una kamera, una fedha, hata kama ni 1000, ni nyingi sana, ni 10,000, ni 100,000, ni milioni, kutoa ni moyo. Toa kwa moyo, support kazi ya Mungu. Mawasiliano ambayo utakutajia, moyo wa ibada. Sikiza nikwambie, watu wengi wameponywa na Yesu Kristo kutoka watumishi mbalimbali. Mimi mwenyewe na wengi ambao nimeombea wamepona, lakini hawaonekani tena. Kwa sababu gani? Ule moyo wa ibada ndani haumo. Wameacha kumtumikia Mungu. Walikuwa wanafuata uponyaji tu, walikuwa wanafuata kubarikiwa biashara zao ziende, wanafuata wengine wapate vyeo tu. Wamekuwa walimu wakubwa, wengine wamekuwa mpaka kuwa majeshi, wengine wamekuwa mpaka kuwa vyombo vya dola, wamekuwa watu wa ngazi za juu. Lakini ukiwapigia simu kuhusu ibada, wanakuambia mchungaji, niko busy, mchungaji nisamehe tu, niombe na sadaka yangu hapa natuma. Yani kazi ni kutuma sadaka kwenye simu, lakini ule moyo wa kumwabudu Mungu haupo. Ila watu wana moyo wa kufanya kazi, watu wana moyo wa kuajiliwa, watu wana moyo wa kutembea, watu wana moyo wa kushabikia mipira, wanapiga makofi ikicheza Simba na Yanga, hakubali kukosa. Yani Simba na Yanga inacheza kesho, yeye leo ameshakuwa uwanjani, na kama amechelewa sana inacheza saa 10 au saa 2 usiku, saa 1 ashafika uwanjani. Lakini ibada inaanza saa 3 asubuhi Jumapili, au inaanza saa 4 asubuhi, anafika kanisani saa 5, anafika kanisani saa 6, alafu tena saa 6 anataka aondoe hewa kwanza kuondoka. Ibada ikiisha saa 7 anaona inachelewa, amefika saa 6 anataka saa 6:30 imeisha. Hapana ndugu yangu, unaangamia kukosa maarifa, unaangamia, unatenda dhambi, unamkosea Mungu. Acha nikwambie, geuka leo, hebu kuwa na moyo wa ibada, kuwa na moyo mtumikia Mungu, jitoe katika roho, jitoe katika mwili pia, na Mungu Kubariki sana. Hawa wamama wakamtumikia Bwana na mali zao na kila kitu chao, wakamwita Bwana, wakamtumikia Mungu. Mungu akaonekana kwenye maisha yao. Hata magonjwa yaliyokuwa nayo hayakurudi tena, kwa sababu baada ya kuponywa waliendelea kumfuata Bwana, waliendelea kumtumikia Mungu, waliendelea kumuita Baba, hawakurudiwa tena na magonjwa. Lakini leo inawezekana tuone, nisikiliza hapo, ulioombewa ukapona, lakini tena ugonjwa umerudi. Inawezekana unasema mtumishi yule ni mwongo, mbona ugonjwa umerudi? Sio mwongo, ni kwa sababu baada ya kupona ukaona jiona yule mjanja kama ukae nyumbani kwako, ukaamua kufanya shughuli zako, ukaona tena umuhimu wa yule mtumishi, ukaona tena umuhimu wa kuomba, ukaona tena umuhimu wa kujitoa nyumbani kwa Mungu, ndio maana ugonjwa umerudi. Kwa cha msingi, hata kama umeponywa, endelea kuwepo nyumbani kwa Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kumpa Mungu utukufu, hata kama ni kwa Jumapili, hata ni Jumatano, usiache kabisa. Mwaka mpaka mwaka huko ibadani, mwaka mpaka mwaka, uko wapi? Mwaka mpaka mwaka uko ni shughuli zako, mwaka mpaka mwaka, mwezi hadi mwezi unafanya shughuli zako tu. Hapana, wewe hauko salama kiroho, na neno la Mungu linaishi. Roho ya Mungu inaishi kwa kula neno la Mungu. Kwa roho ya mwanadamu bila neno la Mungu haiwezi. Kwa lazima ule neno la Mungu ndio roho ya Mungu, roho yako ndani inaweza kushiba na kustawi. Kwa kama upate neno la Mungu, roho yako ni mfu, roho yako ni mauti, roho yako Takusomea kitabu cha Ufunuo. Tumalizie pale. Sipendi kuchosha sana, ila kwa muda mchache na mimi unanielewa. Kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo 3 sura ya kwanza. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Umesikia anachokisema? Kwamba wewe unajua kwa sababu unatembea katika mwili, unapumua, unakula, unajua uko hai. Uhai wa mwanadamu haupo kwenye mwili, uhai wa mwanadamu upo kwenye roho, nikwambie. Ndio maana roho ikitoka, mwili hauna kitu, tunaenda kuufukia kaburini. Kwa maana yake unapolikosa neno la Mungu, maana yake jua ni mfu. Una mwezi mzima usali, jua wewe ni mfu, kwa sababu roho inakula neno. Sasa wewe moyo wa ibada huna, wa kwenda kusikiliza neno la Mungu nyumbani kwa Bwana, kusikiliza mahubiri, kusikiliza nyimbo za sifa, tenzi na zaburi, ukijumuika na wenzio, ukiomba na wewe, ukiimba na wenzio, ukisikiliza neno na wenzio, ukimsifu Mungu na wenzio, moyo ule wa ibada hauna, maana yake umekufa katika roho, umekuwa kibudu, umekufa. Sasa fikiria kama mwili wako damu na nyama, usipokula miogo asubuhi, au umekula chapati asubuhi, au umekula supu asubuhi sawa na nyama sawa, umepata supu yako nzuri, umekula umeshiba, mchana umekula wali, usiku umekula ugali, ndio maana hapo unaishi uko vizuri. Kaa siku 2 3 huli, kaa siku 5 4 7 huli, kama utaishi kama hujadondoka. Ndio hivyo ilivyo roho ndani, ikae mwezi mzima hausali, mwaka mzima hausali, unafikiri roho yako iko salama? Sababu chakula cha roho ni neno. Roho haili miogo, roho haili miogo, wala roho haili mikate, wala roho haili vitumbua, wala roho haili roho inakula neno la Mungu. Kwa maana yake kama una muda uli neno umekufa. Moyo wa ibada, moyo wa ibada umekuponza, moyo wa ibada haupo ndani yako. Nazungumzia moyo wa ibada, kuwe na moyo wa ibada. Mmevipa vitu vya kidunia kipaumbele kuliko kulipa neno la Mungu kipaumbele. Watu mmezikataa ibada, watu mmeziacha ibada, watu mmeacha makanisa. Leo utakuta makanisani kuna watu, mmekuta kanisa la watu 200. Ukienda Jumatano kuna watu 5, ukienda Ijumaa kuna watu 2. Watu wanasubiri mpaka Jumapili tu. Wameshakuwa ni Wakristo wa Jumapili, sio Wakristo wa kumtafuta Mungu, ni Wakristo wa siku. Wakristo hawa Mungu hawajui. Na kama wewe ni Mkristo wa siku, moyo wa ibada ndani yako haupo, umekufa kibudu. Mungu akusaidie sana. Mungu geuke leo. Mungu akubariki. Ukae wiki nzima ukimtafuta Mungu. Bado kipindi chetu kinaendelea. Nitaendelea tena, nitarudi hewani muda sio mrefu kuendeleza somo la moyo wa ibada. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu nimesema naitwa Paulo. Ukiweza kusupport huduma yetu sasa, namba za simu ni 0785. Kwa chochote ulichonacho, una speaker, una kamera, una maiki, una fedha, hata kama ni 1000, ni 2000, ni laki. Nimesema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kuna watu tunajua ni matajiri wakubwa Tanzania hii, lakini pesa zao ni za kwao na familia zao. Basi hawajui kusupport watu wengine, hawajui kusupport kazi za Mungu. Wanaona kusupport kazi za Mungu, wanaona kama watumishi watafaidika sana. Kumbe ni kazi ya Mungu, zidi kwenda mbele. Kama hivyo unavyoona tunalipia kwenye mitandao, ma YouTube tunalipia fedha, kazi zidi kufikia. Kwa kama umeguswa, support kwa 0785 24 01 88.
Narudia tena 0785 24 01 88. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, ukampe moyo wa ibada, moyo wa kujitoa, vitu vya dunia visimteke, bali ufalme wako Bwana ndio ukamshike na kumteka katika kuifanya kazi yako na kuifanya kweli yako. Ukamlinde, ukamfunike, mpe moyo wa kuabudu, mpe moyo wa kutumika, maana kazi hazitomfanya afike mbinguni, ila moyo wa ibada ndio utamfanya afike mbinguni. Moyo mkamilifu, moyo wa kutakata, moyo ulio mweupe wa kutukuza Bwana utamfanya ione mbingu, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.